Kamili naitwa Bashir Felix Kamazima, mfanyakazi wa bomba la mafuta PS6 Singida. Si bwana, tuna kero zetu, tumekuja hapa, tuna changamoto na mwajiri wetu ambao ni Mr. Shi, kampuni Nantom Construction JV Denico. Changamoto ya kwanza ni kuhusu mishahara. Changamoto ya pili ni NSSF. Changamoto ya tatu ni swala la kodi. Kwenye mishahara tunalipa mishahara kwa kupitilizwa muda, yaani kiufupi bosi wetu anaenda kinyume na mkataba ulivyosema, ambapo mkataba wenyewe unadai tutalipa mshahara ndani ya siku 2, lakini inapita mpaka mwezi hatujalipwa. Nyingine NSSF tunakatwa michango, lakini michango yetu haifikishwi NSSF kwa muda mwafaka, na hiyo ambayo inafikishwa inafikishwa ikiwa ni nusu. Mpaka saizi tulipo site inaelekea mwisho, kuna baadhi ya wafanyakazi washapunguzwa, saizi ni mwezi wa tatu, NSSF zao hazijafika, bado wanateseka huko manyumbani. Swala la tatu ambalo ni kodi, tumekatwa kodi kila mwezi tunakatwa kodi, lakini zile kodi NSSF nani TRA haziendi. Tumejaribu kufuatilia, tumeenda mpaka ofisi za TRA mkoa, kila yanaposachiwa yale majina ya watu ambao wamelipiwa NS nani PAYE, majina yetu kwa sisi ambao upande wa PS6 Singida hamna jina letu hata moja. Tumefika ofisi ya mkoa, ofisi ya TRA mkoa, tukaenda kuulizia, tukaongea na meneja, meneja akatupeleka sehemu husika, wakaingia kwenye mitandao wakaangalia majina ambayo yanalipiwa kodi na kampuni ya Nantom kwa Tanzania nzima, ndio wameonekana ni wafanyakazi 36, ambapo sisi wafanyakazi wa hapa Singida hatupo kwenye haya majina.
Kwa hiyo kwamba huyu mwajiri anatukata, lakini michango yetu hafikishi TRA. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupelekea sisi tulalamike, kwa nini hatukate michango yetu, atuibie sisi na aibie serikali. Hapo.
Na nini na zetu zinakatwa kama kawaida. Ukienda kwenye rasmi tumekatwa kama kawaida, makato makubwa tu, lakini tukianza kuhoji swala la TRA, viongozi wote wameshakuja, tukiwaomba hawa wakubwa waje kule kwetu, ugomvi unaanza hapo hapo na hakuna mwafaka unaofikia hapo. Sasa sisi tuna mashaka, kuna nini?
Sawa bwana, kama walivyokuja labda NSSF wamekuja, au NMB wamekuja, si ndio? Wametugia elimu tukawa tumeelewa, ndio kosa na nini, ndio kutokujua mpaka hata ile kufuatilia huku tumepata utaratibu wa wao kutugia elimu. Sawa bwana, lakini sasa la nani TRA kuja kule, TRA anasema kwamba ni kule tayari tu nani tumeshaongea na TRA, kwa hiyo hakuna shida yoyote. Umeona? Sasa basi jibu linakuja ni moja kwamba iko hivi, mshahara tangu tumeajiri huko nyuma tulikuwa tunachukua mshahara bila shida yoyote, lakini kuanzia juzi na jana tumeambiwa tu na TIN number. Sasa tunajiuliza, je, nisipokuwa na TIN number mshahara wangu nitapata au sipati? Wanasema hautopata. Na afuta nikauliza, je, kama nita nani sitopata, je, huko nyuma tulikuwa tunachukuaje? Unaona hii? Sasa shida kubwa ndio iko hapo. Na mara nyingi zaidi ukikuja hao ndugu zetu wa TRA, yani kwa kweli mambo yalikuwa ni safi, yani wangetugia darasa tungeelewa sisi utaratibu kuu wa kufanya moja mbili tatu. Kwa hiyo mheshimiwa, swala kubwa zaidi ndio hilo tu.
Kwamba kwa sababu swala ndio tumelipokea kwa mara ya kwanza, tunaenda kulifanyia kazi kuweza kujua ukweli uko wapi, kuweza kwenda kuangalia, je, yale makato ya kodi wanayokatwa kutoka kwenye mishahara yao yanawasilishwa TRA au la. Kwa hiyo tukishagundua kwamba yanawasilishwa ni swala la kushukuru, lakini kama atakuwa yawasilishwi, kuna taratibu za kisheria za kufuata kuweza kuhakikisha mwajiri anawasilisha yale makato aliyowakata waajiri wake kwenye mishahara yao. Kwa hiyo sisi tuna imani kabisa kwamba kwa sababu ndio tumefika hapa na swala ni jipya, tunaenda kulifuatilia kwa karibu ili tuweze kuhakikisha yale mapato ya serikali hayapotei.
Kwamba kampuni zile sana za ujenzi asilimia kubwa zinakuwa zinalipia mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kwa hii ya kwenu, kwa sababu nimekuja sikujua kwamba kuna kadhia hii, sijajua kwamba hii inalipia katika ofisi gani za Dar es Salaam au inalipia katika mkoa gani. Inalipia Kinondoni Dar es Salaam. Sasa kama mmeandika barua kwa regional manager, maana yake yeye anachotakiwa kukifanya ni kuipeleka ile barua kwa meneja wa Kinondoni kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji. Sisi hapa katika ngazi ya mkoa hatuna ile access ya kufanya nini, ya kuja kufuatilia ile michango. Sisi level yetu ilikuwa ni kwenye kuandikisha, ambayo jukumu hilo nyinyi wenyewe mmeshuhudia kwamba Tumelifanya na kila mmoja amesema kwamba ana kadi yake, lakini hii haimaanishi kwamba sisi NSSF sio kitu kimoja. Huo ni utaratibu tu wa kiutendaji ambao tuliokuwa nao, kwa maana kwamba kule mkoa ambao michango inaingia ndio wenye jukumu la kufuatilia ile michango, kwa sababu rekodi zote zile za michango kwamba huyu fulani amekatwa shilingi ngapi au amechangiwa shilingi ngapi, zile rekodi zinakuwa zinatunzwa katika ule mkoa husika.